Nafikiri mimi nianze kwa kusema kitu kimoja ambacho nafikiri watu wanapaswa kuelewa kwamba tuna changamoto fulani fulani za kisheria kwenye sheria zetu, lakini kuna kile ambacho tayari tuko nacho,
Ndio.
Mm.
kwa namna gani tunakitumia. Jeshi la Polisi ni miongoni mwa taasisi ambazo ni nyeti sana katika utendaji haki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Na Jeshi la Polisi kama taasisi wanafanya kazi yao, lakini tunachojaribu kuangalia hapa ni kuangalia kwa namna gani yule mtu anapata haki zake, kwa sababu miongoni mwa majukumu makuu ya kuanzishwa kwa Jeshi la Polisi ni ulinzi wa raia na mali zao.
Na mali zake.
Ndio.
Mm.
Ulinzi wa raia na mali zao. Kwa namna gani sasa raia wanalindwa na mali zao? Ni katika ile process ya kuzingatia haki zao za watu wakati wa shughuli zote za ukamataji.
Ndio.
Mhm.
Na tunajua kabisa process za ukamataji ni kwamba mtu anapokuwa ana jambo lake, anapokuwa anaona kabisa ametendewa kosa la jinai, ana wajibu wa kwenda kutoa taarifa kwenye Jeshi la Polisi kwamba mimi nimeibiwa, mimi mwanangu amebakwa, mimi ndugu yangu ameuawa, mimi nimetukanwa, mimi nimedhalilishwa mtandaoni, vitu kama hivyo. Anaenda kutoa taarifa kwenye Jeshi la Polisi. Afisa anayepewa taarifa anafanya nini baada ya kupata hiyo taarifa? Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2020. Mwaka 2022, kwa sababu kuna marekebisho mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo taarifa sasa tunapaswa kufanya ule uchunguzi wa awali kabla ya kumkamata huyu mtu. Lazima ujiridhishe na zile taarifa ambazo umepewa. Ndio maana Rais anasema kabla hujaenda kumkamata mtu, fanya jambo fulani hivi, jiridhishe. Yani kuna vitu elementary ambazo unatakiwa ujiridhishe wewe kama afisa wa Jeshi la Polisi.
Fanya kazi yako.
Fanya kazi yako. Kama kija anasema mimi nimeibiwa gari, gari lako na mangapi, plate number hizi na hizi, hebu angalia TRA, kuna gari na namna hii, kija kwa anamiliki, lete kadi yako.
Mm.
Ilikuwa yani kuna vile vitu unafanya, lakini sio kwamba kija kaja kusema wewe moja kwa moja ndio kumkamata PJ.
Mm.
Mm.
Ili kuondoa hiyo dhana na ukimkamata PJ unafanyeje?
Mm.
Usikimbie kumweka ndani,
Mm.
Mm.
msikilize kwanza PJ akwambie nini ambacho kimetokea, na PJ akupe taarifa zake fulani fulani ambazo wewe utafananisha na za Kija kabla hujafanya maamuzi ya kumchukulia hatua huyu PJ.
Ndio. Mm.
Lakini sio kwamba kwa sababu Kija amekuja kusema kwamba nimetendewa kosa hili, ukimkamata PJ cha kwanza vua mkanda ingia ndani.
Na makofi juu.
Na makofi juu, au kabla hata hujamuhoji hujajua kabisa story imehusiana na nini ya hicho kilichotokea.
Mm.
Kwa lazima kuna hivyo vitu vya awali vifanyike. Lakini ni haki zipi ambazo mtu anazipata, anatakiwa kupewa? Kwa sababu wakati wa kumkamata Kija au PJ ni lazima umwambie wewe ni nani, ujitambulishe kwa nafasi yako na cheo chako, lakini unamkamata kwa kosa lipi?
Mhm. Mhm. Na kitambulisho muonyeshe.
Unajitambulisha, unatoa, na siku hizi wana namba ziliko pale, na mimi ni askari namba ngapi ngapi ngapi, uko chini ya ulinzi kwa tuhuma hizi na hizi, na kuchukua sasa na kupeleka kituo fulani.
Mm.
Lakini wakati huo huyu Kija ana haki ya kuwasiliana na ndugu zake na watu wake wa karibu. Kwa nini? Ili wajue Kija anapelekwa wapi, wajue watampelekea chakula, wajue watajua nini, wafuatiliaje, wajue. Lakini sio kukamata afu hujui ameenda wapi. Yaani watu imekuwa ni trend sasa watu kuanza kutafuta PJ hivi atakuwa kituo gani cha polisi? Mabatini, Oysterbay au wapi?
Hapo kuna gharama, kuna energy.
Kuna gharama, ndio maana rais analalamika kwamba tunapotezea muda wananchi ambao muda wangetumia kufanya uzalishaji. Kwa hiyo ni vizuri hivyo vitu vikafanyika kama kuna nia njema. Lakini pamoja na kujitambulisha na kumweleza kosa lake na wapi unapompeleka, huyu anapokuwa chini ya jeshi la polisi akiwa under restraint, ana haki zifuatazo. Kwanza kabisa, kwa mujibu wa sheria mwenendo wa makosa ya jinai, pamoja na kumtaarifu hivyo, huyu mtu ana haki, ana wajibu kwanza wa kutoa pesa, yani kutoa maelezo yake binafsi.
Mm.
Sheria inalazimisha, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai
Kabla hajachukuliwa pale nyumbani kwake au ofisini alipokutwa.
yani pale unapomchukua pale unafanya arrest, unamkamata.
Mhm.
Ukifanya arrest unamwambia unamkamata huyu kwa kosa gani, kwa sababu pale anakuwa chini ya ulinzi tayari, na anapelekwa wapi, unamtaarifu, na kama kuna ndugu anapata taarifa, kwa sababu akiwa chini ya ulinzi pale ana haki pia kuwasiliana na ndugu na mwanasheria au mtu wake wa karibu, kwa sababu sio kila mtu ana mwanasheria, kuna wengine wana ndugu.
Mm. Mm. Mm.
Hata ndugu tu kujua huyu mtu anaenda wapi kwa kosa gani. Kwa hiyo lazima umfacilitate aweze kuwasiliana, kama utampa simu apige simu, au utafanyaje awasiliane na watu na ndugu zake. Kwa hiyo anapokuwa chini ya ulinzi, kwa sababu chini ya ulinzi pale sio lazima amefikisha kituoni.
Mm.
Pale pale ukwambia upo chini ya ulinzi, ina maana Hauna haki ya kuondoka unakotaka, hauna haki ya kufanya vile unavyotaka. Kwa hiyo kuna hizo haki ambazo mtu anapewa pale pale ambapo ukimkamata, ikiwemo pamoja na kuwasiliana.
Mm.
Asa tukianzia hapa hapa Jebra, kabla tujaenda mbali zaidi, kwamba ndo nipo chini ya ulinzi, lakini hujajitambulisha wewe ni nani, hujaniambia kosa langu ni lipi, hujaniambia unanipeleka wapi, nini natakiwa kufanya pale kwenye hatua za awali.
Kwenye hatua za awali kama kuna haki za fulani fulani hazijatimizwa kwa huyu mtu, ndio maana kumekuwa kunatokea kuna watu wana resist kukamatwa. Inategemea tu na wewe uko kwenye position gani. Kuna watu wengine wana resist kukamatwa mpaka upewe taarifa. Na ndio maana unakuta mara nyingine unakuta polisi wamepigwa au wamela nini kwa sababu ya hizo vitu. Lakini ni muhimu sana kwa wao kujitambulisha na kusema kwamba wanakukamata wewe kwa kosa gani. Najua kuna hizo changamoto za kiutendaji, lakini hapa tunazungumza sheria inaelekeza nini kifanyike. Lakini huyu mtu kama unamnyima hizo haki zake, iwapo akifika kwenye kituo, akifika kituo cha polisi au akifika mbele ya mahakama, kuna haki fulani atazipata. Kwa sababu kuna kipindi ukifanya resistance na wenyewe wakatumia nguvu, unaweza kujikuta umeumia au
Umeumia.
Mm.
ameumia askari mwenyewe, kwa sababu inategemeana na mtu mwenyewe.
Mm. Na imeshatokea hata askari kuumia.
Na hiyo ndio challenge kubwa sasa inayotokea kwamba
Mm. Yeah.
Sikia story ya mara askari kapigwa mkuki sijui nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tukafuata nini hizi njia za kistaarabu, kwa sababu unaweza ukamkamata mtu mwingine hujamwambia haki zake, lakini ikifika mbele ya safari kuna haki hizo mahakama itazitoa kwa huyo mtu.
Sasa hapa hapa unajua athari zinaweza kuwa nyingi, kwamba hujajitambulisha kwangu vizuri, hujaniambia kosa langu, hujaniambia unaenda wapi, kuna wakati hujanipa fursa niwasiliane na
Hujanipa fursa niwasiliane na ndugu au wakili.
Mm.
ndugu.
Mm.
Ndo haya unasikia mtu alikamatwa. Tumesikia hapa mwaka huu mwanzoni kabisa kuna mama alikuwa anahojiwa kwenye Power Breakfast na tumeona kwenye magazeti watoto wake, kijana wake pamoja na watoto wengine walikamatwa, mpaka leo hawajulikani wako wapi.
Nadhani hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinatokea kwa sababu sheria inaelekeza hivyo, utendaji unafanyika tofauti. Na ndio maana mwanzoni wakati naanza nikasema kuna sheria inaelekezaje na watu wanatenda vipi na namna gani, kwa sababu ni vizuri sana hizi changamoto za kisheria zikarekebishwa ili kusiwe kuna huu mtanzuko. Lakini swala la kujitambulisha ni swala la kisheria, sio swala la utashi au maono au vile unavyojisikia wewe.
Mm.
Kwa lazima hilo tuliweke wazi.